Wananchi wa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma wamekiomba Chama cha Mapinduzi CCM kuingilia kati suala la wahudumu wa afya kutoa lugha ambayo sio rafiki kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kuwatoza pesa kina mama wajawazito pale wanapoenda kujifungua, kitendo ambacho kimekuwa kero kwa wananchi. Hayo wameyasema wakati wa katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Mubutu Malima alipokuwa anazungumza na wananchi.
Kwa jina naitwa Zakayo Francis Kohosi. Ukienda pale hospitali utakuta wameandika wanaotibiwa bure, watoto chini ya miaka 5, wakina mama wenye wajawazito na wazee wenye vibali. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukienda pale watoto chini ya miaka 5 wakati mwingine wanadaiwa pesa, wenye mimba pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba, je, yale matangazo pale ni ya kutudanganya au namna gani?
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Kasulu.
Binafsi naitwa Dr. Peter Janga, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Mwongozo wa serikali yetu ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wa masuala ya matibabu, kuna makundi ambayo yamepewa misamaha ya matibabu. Kundi la kwanza ni watoto chini ya miaka 5. Watoto hawa wanapewa huduma bila malipo kwenye vituo vyetu. Naendelea kueleza jamani, ni mwongozo wa serikali. Sijakataa kwamba labda hawatozwi kwa sababu nyinyi ndio mashahidi mnao.
Labda sikiliza DMO, hiyo miongozo watu wanaijua. Wewe jibu, kwa nini wanatozwa?
Ya, sawa. Nakwenda kwenye jibu. Sina uhakika kama wanatozwa, lakini kwa sababu wamesema watakuwa wanatozwa.
Sikiliza, sikiliza DMO,
Sasa huna uhakika. Naomba kujibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
ngoja basi. Hawa watu wote hawezi kudanganya. Wewe chukua, naenda kakemee hivi vitu.
Basi nalichukua. Nalichukua Mheshimiwa Mwenyekiti. Nalichukua Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba ukakee.
Asante.
Nachosema ni marufuku kuwatoza kina mama na watoto kwenye matibabu. Lakini la pili, waheshimiwa madiwani, na nyinyi mnaonyesha udhaifu katika hili. Wananchi wenu wanaonyanyaswa mpo.
Aidha, katibu wa CCM mkoa amewataka watumishi wa serikali kutekeleza ilani ya CCM ipasavyo, ambapo amesema kuwa chama hakitomvumilia mtumishi wa serikali atakayekwamisha utekelezaji wa ilani.
Naomba tutekeleze ilani ya uchaguzi na kuisimamia ilani ya uchaguzi ya CCM. Rais wetu anatuheshimisha sana. Tumepita kukagua miradi, leo ni siku ya tatu, na kesho na kesho kutwa tutakuwa hapa. Tumepita baadhi ya maeneo, kwa kweli yanafurahisha sana kwenye halmashauri yenu ya mji. Rais analeta fedha nyingi sana za ujenzi wa sekondari, shule za msingi, vituo vya afya, huduma za maji, huduma za umeme, mabarabara. Ingawaje najua maeneo mengine hatujakamilisha, lakini kwa kiasi kikubwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajitahidi sana kuleta fedha za utekelezaji wa ilani.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya mji wa Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.